Naam, mwanamichezo, ni shughuli za kuaga mwili wa marehemu Zakaria Hans Poppe, ikiwa Watanzania, mashabiki, watu maarufu, lakini hata viongozi wa serikali wakiungana na Watanzania na wanamichezo wote kuweza kuaga mwili wa aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba, lakini hata mwenyekiti wa kamati ya usajili katika klabu ya Simba. Tunaona hapo Antonio Nugaz Swahiba Mtembezi naye akiwa na huzuni kwelikweli kuweza kuaga mwili wa marehemu Zakaria Hans Poppe. Waandishi wa habari, wanasiasa, wana michezo, mashabiki wa klabu ya Simba, hata pia klabu ya Young Africans ambaye wamekuja kuaga mwili wa marehemu wakitoa salamu zao za mwisho kabisa kuweza kuaga mwili wa marehemu. Ni majonzi, huzuni iliyotawala katika nyuso za Watanzania. Jembe limeondoka, mwanamichezo. Ni hisia za hali ya juu kabisa ambazo zinatawala katika viwanja hivi vya Karimjee hapa Posta, Dar es Salaam. Naam, mwanamichezo, ni tukio la huzuni kwelikweli. Nasi tutaungana pia na Watanzania kuweza kupata hisia zao namna gani wanasherehekea ama wanakumbuka maisha ya Zakaria Hans Poppe. Steve Nyerere naye akionekana hapa kuweza kuaga mwili wa marehemu Zakaria Hans Poppe. Ama kweli maisha ameyatendea haki kabisa Zakaria Hans Poppe, na tutakukumbuka daima, tutakukumbuka milele Zakaria Hans Poppe. Sina lingine la ziada mwanamichezo, wacha niweze kusogea kukuletea hisia za Watanzania. Je, wana kumbukumbu gani wao? Wanayaenzi vipi maisha ya Zakaria Hans Poppe? Na hapo ndipo unapomwona pia Engineer Hersi Laxi, msanii huyu mchekeshaji, lakini pia hata Ghalib Said Mohamed GSM, Vincent Kigosi Ray naye msanii huyu akiwepo hapa, Haji Sunday Manara Triple King Bugatti naye akitoa salamu zake na heshima kabisa kwa anasoma dua Haji Sunday Manara. Unashuhudia hapo ni huzuni iliyoje kwa Watanzania wana michezo. Na mwanamichezo, tutaungana wakati mwingine. Nikushukuru, nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata.